Vipi bwana? Mbona tunafukuzana
Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima kwenye hii dunia.
Tusamehe mjomba. Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Mtoto mzima
Sikia umemfukuza mkeo?
heshima.
Unajua baba, kuna vitu vingine unaweza mtu ukavumilia.
Mimi nimepigiwa simu na wazazi wake. Wamepigiwa simu na mtoto wao kwamba umemfukuza.
Ina maana kwao hajafika?
Ndani ondoke, nitakupiga makofi humu.
Ona nawanyosha
We siondoke. Niondoke mimi nileta wewe.
Mbona nijua mimi?
Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima kwenye hii dunia. Aso lazima mtoto hata mtu mzima anaweza kukuvunja heshima. Oh. Ona siku hizi uswahili umezidi, ndugu ndo anayekufanya ugaidi.
Umepata nini hapa? Kaka!
Mjomba, mjomba, mjomba. Rudi hapa.
Mjomba.
Kumanina. Tena mjomba kwa chumba cha dada yangu.
Mjomba, naomba unisamehe. Mimi nilitoka chooni. Sasa nilivyorudi, si unajua mjengo wenyewe ndani jinsi ulivyojengwa jengwa. Nikaona kama naingia kwenye chumba changu, kumbe naingia kwenye chumba cha Lati. Kwa hiyo sasa ndo naingia ndo nakuja kuona kumbe sio chumba changu, ndo narudi hapa ili nikalale. Nakuomba nisamehe mjomba, tafadhali nisamehe mjomba, sijakusudia.
Usipige magoti. Usipige magoti, inuka.
Mjomba, humu ndani mlivyojengwa jengwa muda mwingine mnachanganya.
Nenda mjomba kwa chumba chako.
Sijamuelewa, yani sijui mpoje, sijui.
Nenda ukalale mjomba. Lakini mimi sijapenda sana mjomba. Na sitopenda jirudie.
Samehe mjomba.
Oh.
Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima, kwenye hii dunia. Aso lazima mtoto hata mtu mzima anaweza kukuvunja heshima. Oh.
Hivi huyu mjomba ana akili kweli? Anawezaje kuingia chumbani kwangu na kutaka tendo na mimi? Au amekuja kumharibia Mpwawe ili apewe talaka? Maana ndugu ila akiendelea kunifuatilia nitamkomesha. Subiri.
Mjomba, mimi nimekuja mjomba, naomba unisamehe. Mimi na hapa mjomba, jana mimi haki ya Mungu nilikosea tu chumba, wala sikuwa na nia mbaya.
Sasa mjomba, kulikuwa na haja gani mpaka ya kupiga magoti mjomba? Kama ni hayo mambo tushamaliza tuko usiku. Tuliongea tukiyamaliza.
Ni kweli mjomba, jana ulikuwa umemaliza, lakini mimi mtu mkubwa naelewa iliyofanyika sio mambo ya kibinadamu. Mjomba, naomba unisamehe.
Ah, mjomba. Mjomba, kakae pale. Sisi tushakwambia toka jana nimekusamehe. Sawa. Kakae pale kwanza mjomba. Ah, mimi toka jana nishakwambia mambo nimeyamaliza. Jana tumeongea tumeyamaliza mambo yote.
Mjomba, ushasamehewa au tushakusamehe? Nyanyuka hapo.
Au mkangu kuna lingine?
Hapana mume wangu, hamna lingine.
Kama ile mjomba ameshalisamehe, ndio kakae tu pale relax.
Usijinamie, mambo yashaisha.
Ni kweli, ila najisikia aibu kwa kile kilichotokea. Mambo niliyofanya ni ya aibu sana. Sikupaswa kabisa kufanya mambo kama haya. Samehe.
Mjomba, kaa kwenye sofa please, nakuomba kaa kwenye sofa mjomba. Hayo mambo nimeshamaliza, tumeongea toka jana. Au kuna mengine mke wangu?
Hakuna mengine, ila sijajua yeye mwenyewe.
Kuhusu hili nimeshalimaliza mjomba. Ishi kwa amani. Kaa na amani moyoni mwako. Nakuomba please, nipo chini ya miguu yako. Kaa kwenye sofa.
Mjomba,
Hakika nimefanya kitu sio ambacho kizuri.
mjomba, yameisha.
Mjomba, kaa kwanza kwenye sofa hapo. Kaa kwanza kwenye sofa. Nilishasema toka jana nimemaliza mjomba. Mambo nimeshamaliza. Yaani usikae kabisa ukaweka moyoni mambo yatakuumiza. Yapotezee. Mimi najua kama ulikosea mjomba. Sawa? Wewe kuwa na amani.
Acha nijisikie kama niko nyumbani.
Toka, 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 nimekwambia toka.
Ah, mume wangu.
Shika. Shika begi lako, shika. Shika begi lako, shika begi lako. Shika, shika begi lako. Nenda kwenu, nimekwambia mimi nimetoka.
Mume wangu, naomba nisamehe, mimi naapa haki ya Mungu sirudi tena, nakuomba mume wangu nisamehe. Mungu shahidi.
Nimekwambia nenda kwenu. Haiwezekani wewe kila siku mtoto wa kike unakojoa kitandani. Yaani chumba kizima kinanuka mikojo kama tundu la mbuzi bwana. Yaani majirani wote, watu wote mtaani wanafahamu kwamba wewe unakojoa kitandani. Nikuvumilie mpaka mara ngapi?
Mume wangu nakuomba, mume wangu tafadhali. Sirudii, nakuomba. Haki ya Mungu naye. Na haki ya Mungu na mtume na sirudii, tafadhali nakuomba mume wangu.
Unasemaje? Toka, nimekwambia. Kwanza sitaki nikuone kabisa kwenye hii nyumba. Beba begi lako nenda kwenu. Hivi vitu vyako vilivyokuwepo ndani, kama unataka utakuja kuchukua, utabeba, utaki beba begi nenda kwenu.
Mume wangu nakuomba, wallahi Mungu shahidi, mimi sirudii tena nakuomba. Mume wangu, mume wangu.
Da, nimekumisi sana mpenzi wangu. Yaani nipo huku lakini mwili tu, nafsi yote ipo kwako. Si unajua nimeshakuzoea mpenzi wangu. Yaani huku muda wote nakuona. Yaani kweli kuna familia lakini mimi nakukumbuka wewe. Yaani kweli tutaonana muda si mrefu. Si unajua chuo kitafunguliwa. Ah, baby, wait kidogo. Nitakucheki. Ah, mjomba.
Ai.
Mjomba, shikamoo.
Ah, marahaba. Naona umetulia mwenyewe na umekuja kula upepo.
Yeah.
Eh, sawa. Umependeza kweli Lati.
Asante mjomba.
Ah, sasa Lati. Vipi uli siku yetu tulivyoongea pale? Ulinifikiria fikiria kidogo? Ah, unajua mimi Lati nakupenda kweli.
Wewe shetani kweli.
Yaani umenivutia kweli kiukweli. Kila nikikuangalia hivi hata yaani moyo wangu hata siuelewi.
Wewe usitukane matusi hapo.
Hivi unajua nimekuvumilia sana eh? Hivi wewe si mtu mkubwa wewe? Kwa nini unashindwa kujiheshimu? Yaani wewe ulivyo hivyo na utu uzima wako wote, wewe kunitongoza mimi? Unajua unakuelekea, mimi nitakuja kukuchoka. Unavuka mipaka mjomba. Yaani siku umekuja pale umeongea ujinga wako kibao, nimekuangalia tu, mimi nikajua utajiongeza. Lakini kumbe ulikuwa unamaanisha. Sasa ulipofika ni pabaya. Naenda kumwambia kaka.
Sasa unamwambiaje kaka yako? Hapa tumeongea mimi na wewe. Sasa leo inavyoonekana tena unataka kumwambia kaka yako inakuwaje? Si tunagombanishi, unataka tugombane?
Wewe unachokifanya hicho. Sasa mimi sitaki kusikia chochote, naenda kumwambia kaka.
Ngoja kwanza Lati, sikiliza. Usiende kumwambia kaka yako. Mimi haki ya Mungu nakwambia sirudii tena. Wala usiende kumwambia. Sikwambii tena.
Naomba utoke. Toka mjomba! Leo ni kwanza. Yaani sijui wazee wengine wapoje. Shemte wako nyuma.
Kuna wenye busara na hekima, Stara na heshima kwenye hii dunia. Sio lazima mtoto hata mtu mzima anaweza kukuvunja heshima. Oh.
Wifi, nimekuita hapa kukwambia kwamba mjomba amenitongoza.
Ona siku hizi uswahili umezidi, ndugu ndo anayekufanya ugaidi.
Mjomba wangu huyu huyu.
Kijana kapewa lungu, ona nawanyosha kweli kweli,